24 inasema, baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Na
Inasema hivi: na zinapowafikia hoja husema,
124.
Ni 624. Na zinapowafikia hoja husema, hatuwezi kuamini mpaka tupewe kama yale waliopewa mitume wa Mungu.
Unasoma aya gani? Sura gani?
624.
Sura gani?
624. Sura Al-An'am 624 inasema, Na walipokufikia hoja husema,
Naam. Enda 26 na 126 inasemaje?
Na hii dini ya Uislamu.
Unasoma vitu zako pa. Hebu soma 626 inasemaje?
6 626 inasema, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ni njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndiyo njia ya Mola wako iliyofanya nini?
Iliyonyooka.
Hebu mpe. Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu Imenyooka.
Ambayo imefanya nini? Ambayo imenyoka. Kwa hivyo dini ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu ambayo imefanya nini? Hebu nirudishie 625.
Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza,
Sasa yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza,
humfungulia kifua chake Uislamu.
Mwenyezi Mungu anafungulia kifua chake nini?
Uislamu. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu
Na yule ambaye Mwenyezi Mungu
anataka kumhukumu kupotea,
anataka kumhukumu kupotea,
hufanya kifua chake kizito kuiona inasema hufanya kifua chake kizito.
afanya kifua chake
Biblia inasema kuiona taabu kubwa kufuata huo Uislamu.
Mpe ndugu yangu, umeambiwa kwanza Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanya nini?
Nyooka.
Na pia wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kukuongoza anakufungulia kifua chako nini?
Uislamu.
Uislamu. Kwa hivyo ushajua maana ya Uislamu kufikia hapo.
Yeah.
Aya, sasa turudi katika maana ya Ukristo mara ya pili, sivyo?
Ndio.
So Uislamu tumemalizana naye.
Ndio.
Haya, mwalimu, nenda katika kitabu ni cha Mathayo 11:16-20.
16:20 Mathayo ya Mathayo inasema kama ilivyo
16:20 Mathayo inasemaje?
Inasema hivi.
Naam.
16:20 Mathayo inasema, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Ndipo Ndipo Yesu alipowakataza sana wanafunzi wake
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba
yeye ndiye Kristo.
Mpe. Yesu amekataza wanafunzi wake wasiambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni nani.
Kristo.
Ukikataa kitu nakubaliana nayo ama umekikataa.
Umekataa.
Kwa hivyo jambo la kwanza, Yesu amekataa nini?
Kristo.
Amekataa Ukristo. Wakati anapokataa Ukristo anakubali nini, sivyo? Mwalimu, 4:16 kitabu cha Luka.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo Yesu alipolelewa, na siku ya Sabato
hapo alipolelewa, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kule Nazareti, pahali ambapo Yesu alipolelewa, siku ya Sabato alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi, kama desturi Kwa hivyo desturi ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
yake. Sinagogi.
Katika sinagogi. Wewe unaingia wapi siku ya Sabato?
Kanisani.
Nani alikuambia uingie kanisani?
Ndio dini yetu ya Kristo.
Nani alikuambia? Swali nimekuuliza.
Yesu.
Yesu alikuambia uingie kanisani?
Ndio.
Una andiko lolote unaweza kuthibitishia umma Yesu anasema mwende kanisani?
Shida ni venye sijasoma Biblia sana, lakini ningekuwa na andiko ningesoma.
Unaonaje nikikukopesha andiko?
Kwa sasa hapa.
Unaonaje nikikukopesha mimi nikukopeshe andiko? Unaonaje?
Nataka unikopeshe ndio
Ndio nimesema, nimekuuliza. Unaonaje mimi nikikukopesha andiko? Iko sawa?
Hapana.
Haiko sawa nikikukopesha andiko.
Ndio.
Kwa hivyo wewe utabaki tu ya kwamba Yesu alisema mwingie kanisani ambapo hakuna thibitisho, sivyo?
Ndio.
Hebu kwa faida ya umma mpe mwalimu, kwa faida ya umma, sivyo? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:17.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu kwa sababu
Na
wacha nifungue 11
11:17.
Wakorintho wa kwanza. Lakini katika kuagiza haya
Biblia inasema katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba siwasifu ya kwamba
si wasifu ya kwamba mnapokusanyika, jambo la kwanza sio kwa faida, bali kwa hasara.
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwanza
Kwanza
mkutanikapo
mkutanikapo kanisani, nasikia kuna vurugu kwenu.
kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nani mufu na sadike.
Hebu mpe ndugu yangu, Biblia inasema mnapokusanyika kanisani ndio kwa faida, bali ni kwa nini?
Yeah. Huh?
Haujasikia?
Yeah.
Hebu rudia mwalimu.
Lakini katika kuyaagiza haya
Katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnapokusanyika si kwa faida.
siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Hebu mpe. Biblia inasema mnapokutanika kanisani sio kwa faida, bali ni kwa nini?
Hasara. Hasara.
Bali ni kwa hasara.
Hasara.
Sasa ndugu yangu, wewe umekubali ukae penye kuna hasara ama penye kuna faida?
Yeah. Kuna faida.
Penye kuna faida. Safi. Mwalimu, kaa chonjo, tuulize Yesu. Yesu maana Yesu katika kila siku ya Sabato alikuwa anaenda wapi?
sinagogi.
Hebu mpe sinagogi maana yake nini?
Inasema ukurasa 1229.
Inasemaje?
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Hebu mpe kwanza hakikishe. Angalie kama ni Biblia, some watu wasikie.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikiti.
Yesu alikuwa anaenda msikitini? Ndugu yangu, ukiona mtu anaenda msikitini ni wa dini gani?
Islam.
Yesu akienda msikitini alikuwa ni wa dini gani?
Islam.
Unaonaje kufuata Yesu msikitini? Unaonaje kufuata Yesu msikitini?
Iko sawa.
Uko sawa mwalimu? Sisi akiwa ako sawa hatucheleweshi. Ni mambo mawili tu ndio unasema. Mambo mawili tu unasema, wacha nimalizane naye kabisa, alafu ndio nirudi kwa. Wanasema vitu vitatu haifai mtu acheleweshe: kuoa, kuzika na kuingiza mtu katika dini. Sasa ndugu yangu, kuna maneno mawili tu ambao haya maneno mawili nitakuwa unafuatilia. Wachana na hao wako katika kikao chao. Shika mic kwa mkono wako wa kushoto. Inua mkono wako wa kulia juu, tafuta kidole cha shahada. Yale ambayo utakuwa unasema utakuwa unayafuatilia, sivyo?
Ndio.
Haya, sema bismi
Bismi Lahi Arrahman
lahi arrahman ashhadu
Mashallah, tabarakallah,
ashhadu
an la
kuna ndugu yetu mmoja tena ameungana katika Uislamu,
an la
ilaha
katika eneo hili
ilaha
illa
ameingia katika Uislamu.
illa Allah
Allah wa ashhadu
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi ambazo kwamba Nasrullahi Da'wa Group
ashhadu
anna
inafanya.
anna
Alhamdulillah, ndugu yetu mmoja
Muhammada
Muhammada
amekubali kuingia katika dini ya Uislamu.
Rasulullah.
Rasulullah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kazi hii
mwenye kurehemu
mwenye kurehemu
tunayoifanya iwe ni yenye
mwenye rehema,
mwenye rehema,
manufaa kwetu sisi na kwa umma yote.
nakiri kwa moyo
nakiri kwa moyo
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
tukisema, ya Allah
ya kwamba
ya kwamba
tujalie uthabiti ndugu zetu katika dini.
hapana mola
Ya muqallibal qulub thabit qulubana ala dinik,
hapana mola
apasaye
ya muqallibal qulub
apasaye
kuabudiwa
thabit qulubana ala
kuabudiwa
kwa haki
dinik, ya musarrifal qulub wal absar sarrif qulubana ala
kwa haki
isipokuwa Mungu
dinik. Ewe Mwenyezi
isipokuwa
mmoja tu.
Mungu, Tujalie
Mungu mmoja.
Nashuhudia tena
kheri katika hii kazi tunayofanya
Nashuhudia tena
kwa kukiri kwa moyo
Nasrullahi Dawa Group.
kwa kukiri kwa moyo
Maeneo haya tumefanya dawa,
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa
alhamdulillah, watu
ya
ulimi
wanasilimu, na
kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad
hivyo ndivyo ilivyokuwa kazi yetu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mwongozo ndugu yetu ambaye ameingia katika
sio Mungu.
sio Mungu.
Uislamu kheri
Yesu
Yesu
ambao kwamba yeye
ni mtume wa Mungu
ni
ametambua.
kwa wana wa
mtume wa Mungu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Israeli.
Kwa hivyo
Yesu sio Mungu.
Yesu sio Mungu.
Naomba Mwenyezi Mungu niongoze.
Naomba Mwenyezi Mungu
Ndugu yangu, shakuwa Muislamu, ukipelekwa kwa maji mamba itakukula huko, ati wanakuzamisha kwa maji, utakutana na vitu huko kwa maji, maji itakunyonga, utakufa bure. Kwa hayo maneno tu ushakuwa Muislamu. Sasa imebakia kitu kimoja, mwalimu, 62:2.
Na mataifa yote wataiona haki yako,
Na mataifa yote wataiona haki. Vile leo hii umekuja katika uwanja huu na ukauliza na ukaona haki.
na mataifa yote wataiona haki yako, na mataifa yote wataiona haki yako, na wafalme wote
Na wafalme wote, watu ambao wako hapa wameshuhudia, wakauona utukufu wa Mungu.
watauona utukufu wako. Nawe
Nawe
utaitwa jina jipya.
hebu mpe. Ulikuwa unaitwa Daniel au Duncan? Ulikuwa unaitwa nani? Jina lako la awali ilikuwa unaitwa nani?
juu.
Hebu mpe hiyo, leta hiyo mic haraka haraka, ndugu yangu, peleka huku wabadilishe wa haraka haraka. Haya, hiyo mic iko sawa? Angalia betri, badilisha betri huko nyuma kwanza. Haya, safi. Haya, mpe ndugu yetu. Ndugu yetu mpe. Mpe. Ulikuwa unaitwa nani?
Tamka.
Duncan. Sasa hiyo Dan tunatoa, tunakupa jina mpya. Katika majina ya Kiislamu kuna jina lolote ambao ukiitwa inaweza ikakufurahisha ama ukafurahia nayo ama tukuchagulie? Fikiria ukiitwa nani utakuwa uko sawa.
Hassan.
Hasan, takbir. Yaani leo ni mahasani tu, mashaallah.
Allahu akbar.
Tuko na Hasan, tuko na Hasan. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe umeshakuwa Muislamu. Hebu mpe mwalimu. Mwalimu 72:18 Qur'an.
Naam. Na bila shaka misikiti yote
Na bila shaka, kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
ni nyumba za Mwenyezi Mungu.
Malizia andiko bwana, wewe malizia andiko.
Oh, sijamaliza. Wacha nimalize mwalimu.
Naam.
Oh, sijamaliza eh. Wacha nimalize.
Masajida lillah.
Inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Safi.
Kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi
Kwa hivyo usimwabudu yote pamoja na nani?
Mungu.
Hebu mpe ndugu yangu, misikiti yote ambayo iko katika dunia hii ni ya Mwenyezi Mungu, na anayeabudiwa pale ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe umetoka kwa hasara bwana, ulikuwa kwa hasara na ujui. Mpe huyo ndugu yangu. Mimi naitwa Ali Hassan
Peter.
Peter, dini yako
Kristo.
Kristayo kama huyo vile wewe alivyokuwa Mkristo. Haya yote ambayo tumemfafanulia, umesikia?
Ndio.
Unaonaje kuwa Muislamu?
Kuna swali. Tena Waislamu wakichimba kaburi, baada ya kupeleka chini, wanapeleka hiyo kando, wanaficha.
Wanaficha 11:42 sita.
Sasa ingine bado. Tena Waislamu Mnapenda kuchinja mbuzi lakini wa black. Mbona msichinja kama wengine?
Haya, sawa.
Kuna swali lingine bado. Mbona Waislamu mnaogopa nguruwe na paka sana? Kiona mnatoka shaka shaka.
Sawa. Kwa hivyo ni maswali matatu. Kwanza umeuliza swali ya kwanza. Swali ya kwanza rudia ni nini?
Mbona Waislamu mnachimba kaburi fanya kupeleka chini, mnateremka kama haificha?
Haya, 11:42 kitabu cha Isaya, kitabu cha Yohana
11:42 inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje? 42 inasemaje?
11:42 Yohane inasema hivi, 11:42 inasema nami naliyejua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano huu.
Anzia 38.
Inasema 39 Yesu akasema, inasema
Anzia 38 mwalimu.
basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake
Basi Yesu hali akiugua nafsini mwake
akafika kwenye kaburi,
akafika kwenye kaburi.
nalo lilikuwa ni pango.
Pale ilikuwa ni nini? Mpe. Ilikuwa kaburi. Ndani ya kaburi kukawa na nini?
Bwana.
Unajua maana ya pango?
Hapo vizuri ni
Pango, kaburi ishachimbwa. Baada ya kuchimbwa kuna kashimo tena kanachi. Ndio sababu sisi tunafanya hivyo, kwa sababu Yesu wakati alikuwa hai alikuwa anatembea kwa makaburi, anapata makaburi yamechimbwa hivyo. Sasa tunafanya hivyo kwa sababu ndio desturi.
Na mbona mkiona nguruwe mnatoroka mbio? Shaka.
Kwa nini tukiona nguruwe tunatoroka mbio?
Mnatoka shaka nyinyi.
Mwalimu, 66:17 Isaya.
66:17 Isaya inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
66:17 inasema hivi, watu wale wajitakasao
Naam. Wale watu ambao wajitakazayo
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye katikati, wakila nini?
wakila nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Mpe. Mungu anasema ukila nguruwe na panya na vinginevyo, kwanza ni
Mchezo.
machukizo. Pili utako hiyo ndio sababu sisi tunaogopa Mungu. Kwa hivyo Mungu akishasema ya kwamba ni machukizo, tunaachana na akituambia tukome, tunako.
Mbona wanapenda Mbona wanapenda kuchinja mbuzi black peke yake sasa?
Hiyo sasa sijajua.
Mbona hujui?
Hiyo sijajua kwa sababu
Hapo ndio nilikuwa napenda ulifafanua hapo sana.
sisi mbuzi zote ni halali, tunachinja zote.
Lakini wapenda black sana nyinyi.
Wewe ulijuaje ya kwamba Waislamu wanapenda kuchinja mbuzi za black?
Imani kwa nimeona mali mengi sana mimi. Niko kuna Mombasa nimeona zangu na kwa Nairobi pale TOT nikaona, bado nimeona hii last time nikaona bado.
Sasa nikuulize, wewe ukiwa kwako na mbuzi black huwezi chinja?
Unachinja lakini
Haya, sawa, nimesha. Ndugu yangu, nimekuuliza swali.
ngoja kidogo.
Wewe ukiwa kwako na mbuzi black unaweza chinja?
Unachinja lakini
Nakuuliza swali, wacha lakini, ukiwa na mbuzi black kwako unaweza ukaichinja?
unachinja.
Waislamu wakiwa na mbuzi black kwao wanaweza chinja?
Wanachinja lakini mbona inakuwaga ya black mbuzi karibu 200 yote ni black.
Haya, sawa. Sasa huenda saa zingine huyo mwenye anachinja black anapendelea kuchinja black, lakini hakuna desturi ya kwamba mpaka kuchinje mbuzi ya black. Sawa? Nikuulize swali, ukiwa na mbuzi wa 10 black na inatakana uwachinje, unaweza chinja?
Siza. Hawezi kuwa wote black.
Nakuuliza, mimi nimekuuliza, ikiwa uko na mbuzi wa 6 au 10 na wote ni black na inafaa uwachinje, kwako wewe unaweza ukawachinja?
Nabadilisha mimi.
Kwa nini? Sasa tuambie kwa nini ubadilishe?
Nabadilisha. Kwa sababu labda napenda kuvuka ile ya black.
Sasa nikuulize, nyama ya mbuzi ya black na ya white ni red ama blue?
Sasa niliweka mimi. Sasa Mimi kwa sababu ni mahali.
Nakuuliza wewe, nyama ya mbuzi ya black na ya red au na white, kala za nyama zao ziko tofauti ama sawa?
Hapa ni wapenda ngozi au
Nakuuliza wewe, ziko sawa?
kwa sababu na kazi ya wapenda ngozi ya black kama ya kama nini?
Kama ziko sawa, kwa fikra yako hiyo fikra ni mbovu. Hakuna pahali ambapo inasema Waislamu inafaa wachinje mbuzi ya black, ama una andiko yote?
Sasa nilikuwa nataka nisomee andiko.
Kwa hivyo hakuna. Swali lingine?
Acha ukaka ulize.
Bado niko na wewe. Swali nyingine
Yangu imeisha.
imeisha.
Kwa hiyo jibu ya mwisho mwisho nitapata jibu hata nitaandika nayo.
Kwa hivyo kuanzia leo, kulingana na hiyo andiko, utakubali mtu wako akifa azikwe kwa kaburi yenye kona pango, kwa sababu Biblia imesema
Baada nitakubali.
baada hujakubali.
Ya.
Na kuanzia leo Biblia imesema nguruwe ukikula ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, utaendelea kukula.
Baada ndio kurahua mimi.
Kwa hivyo utakuwa umepingana na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Haya, safi, mpe huyo. Wewe zidi kupingana na Mungu.
Okay.
Ndugu yangu, kwa majina Kennedy, dini yako?
Yes, mwalimu. Naitwa Kennedy. Mimi ni Mkristo. Lakini niko na swali. Nimekuwa hapa hivi nikasikia kusoma kitabu cha Mathayo 16:20.
Mwalimu, mkaribisha keti apate kukaa.
Akasema kwamba kisha nikawaonya.
Kuna nafasi
Hebu kaa kwanza.
hapa, keti. Aketi apate kukaa, akuwe comfortable.
Haya, endelea sasa.
Yesu akasema kisha nikawaonya. Swali langu nilikuwa nataka nikuulize ni kwamba before mtu akuonye kitu kuna sababu.
Safi.
Nataka unielezee sababu kama tatu ambazo Yesu Kristo alisema kisha nikawaonya.
Sababu ya kwanza 28 24 Mathayo. Hiyo ni sababu ya kwanza. 24 24 Mathayo.
Inasema kama ilivyoandikwa, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Endelea.
Neno inasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Hiyo ni hoja alisha kwanza, aliwaonya mbele kwa 16:20 aliwaonya mbele. Tena anawaonya tena.
Basi akawaambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadike. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki na uonekanavyo hata magharibi, hivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Hebu mpe. Yesu anasema kwa sababu gani ambie watu ya kwamba msiambie mtu ya kwamba mimi ni Kristo, watatokelezea Makristo. Ongea kwa mic.
Wa uongo.
Wapo?
Sijawahi waona.
Eh?
Sijawahi waona.
Ongea kwa mic watu wakusikize.
Sijawahi waona.
Yesu wa Tongareni wa kweli?
Hapana,
Okay, sawa. Sio ni mmoja. Sema hujawahi ona, unasema Watongareni. Tuko na Yesu Kristo wa Tongareni hapa. Ni wa kweli?
si wa kweli,
Yesu anasema watatokelezea Makristo wa nini?
wa uongo.
Kwa ajili hiyo msiambie mtu ya kwamba mimi ni nani?
Aya, swali langu la pili
Hiyo ya kwanza tumemaliza.
tumemaliza.
Haya, twende kwa ya pili.
Aya, swali langu la pili pia mimi nimekuwa hapa nikasikia ukieleza vizuri kwamba Waislamu wakifa wanazika immediately.
Safi.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza, na pia nimekupata vizuri kama mwalimu, hao Waislamu mko Waislamu mara ngapi? Kwa sababu juzi tumeona president wa Iran Ali Khamenei alipouawa hakuzikwa, amezikwa juzi. Alipouawa hakuzikwa, amezikwa juzi. Alafu pia Tulikuwa na mwalimu wa dini kule Mombasa, Abiud Rogo. Abiud Rogo alikufa na wakamzika immediately. Tena hakumuosha vile umesema kwamba nyinyi huwa mnaosha, sijui mnafanya nini.
Yeah.
Hakuoshwa. What's the difference? Mbona Khamenei hakuzikwa immediately? Wamechukua kama ni almost a month. Na Iran inajideclare kama Islamic State.
Naam.
Alafu pia tumeona MP mmoja Uganda wa Adjumani constituency amekufa juzi. Pia yeye hamkumzika immediately.
Aha.
Sasa hii Waislamu kuna wale ambao wanazikwa wakishakufa na wengine pia wanakuwa reserved.
Mpe huyo mwalimu Ezra 10:4.
10:4 Ezra inasema, haya, inuka,
Haya, inuka, maana
maana shughuli hii inakuhusu wewe.
mwalimu, inuka, hii shughuli inakuhusu wewe. Inuka, shughuli inakuhusu wewe.